TheCLiMAX ambaye yeye ndiye ambaye atazungumza machache. Baada ya hapo tutaenda kumsikia mgeni rasmi pamoja na meza kuu kiujumla, wale ambao wamefika usiku wa leo kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi mkubwa wa EP ya kwake DaPoison. Meneja, habari ya sasa hivi?
Habari njema, habari yako ese?
Bana, salama tena kwa mara nyingine tunakutana. Karibu sana.
Nashukuru sana, ni season 2 tumekutana tena, watu wa mashabiki wamekubali, familia yetu imekubali, ni jambo jema na tunashukuru sana.
Tulianza na season 1 tuliifanya mwaka jana, leo season 2. Tuambie mipango ya kuja na season 2 ilikuwa ni nini na mpaka sasa hivi kile ambacho mlipanga kimefikia asilimia ngapi?
Huu ni mwendelezo wa yale ambayo tumepanga kuyafanya. Sisi tunafanya event kila mwaka na hii ni season 2, tulianza na season 1 mwaka jana, lakini familia yetu TheCLiMAX wapo hapa wanaona kwamba tulichokifanya mwaka jana tulichokifanya mwaka huu ni totally different. Tumeadvance, tumefanya kitu kikubwa zaidi ya kile, na hii ilikuwa planned kwamba lazima tutafanya event ya pili, ila utofauti wake ni kwamba mwaka jana tulilaunch video ya msanii wetu, mwaka huu tuna launch EP ya msanii wetu, lakini pia tunamtambulisha msanii mpya.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu watarajia leo vitafanyika hapa. Mimi nikupe pongezi, lakini tuambie sasa, tutaendelea kuishia kufanya uzinduzi au baada ya huu kipi kinafata?
Sisi kama TheCLiMAX kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza fan base ya kutosha, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili kuhakikisha kwamba tuna add value kwenye entertainment industry ya Njombe na nyanda za juu kusini. Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha kwamba tuna set standard, na baada ya hapo sasa ndipo ambapo tutaweza kufanya yale ambayo tumekusudia kuyafanya. Lakini tunahakikisha kwamba tumetengeneza market ambayo tumejiridhisha na kujua kwamba product yetu tunakwenda kumuuzia nani.
Bana, shukrani sana, kila la heri.
Nashukuru sana.